Nafikiri wakati wa sherehe sasa umekwisha. Sasa tufanye kazi. Mshirika, naomba unyanyuke utueleze kazi iliyokuleta. Tunataka kutueleze kuhusu mkweo, mke wake pamoja na mke mwenzie. Tunataka utuambie umefikia wapi na tujue ikibidi tufanye nini. Simama utuambie.
Kazi yangu ni moja, ni kama kawaida. Janet amezoea kupika chakula cha usiku na kutenga mezani kwenda kumwita mme wake. Alivyotenga chakula, hapo ndiye nilipata nafasi ya kwenda kuweka dawa. Hapo hapo alivyokwisha kula tu, mme wake hakuchelewesha, akawa ametoka duniani.
Safi sana! Safi sana! Safi sana!
Mwanangu Oliver,
Unasemaje?
usikae na mawazo. Unanielewa mama?
Nakuelewa vizuri.
Mwenzio ameachwa na mme wenu akiwa mjamzito. Wewe hujawahi mtoto wala mimba ya kusingizia kuwa una mimba ya kuharibu.
Ni kweli hayo unayosema.
Sasa kinachotakiwa kitu kimoja, mbinu nzito tuiunde kwa ajili ya mawifi zenu, ili wamchukie huyo mke mwenzio, tuweze kumsambaratisha aondoke hapa kwenye mji.
Wifi, tunahitaji kufahamu chanzo cha kifo cha kaka na alikufa katika mazingira gani?
Mwanangu Rozi, wifi yako huyu unamsumbua bure, wifi yako huyu. Mhusika mkuu wifi yenu mdogo Janet ndiye anaelewa kifo cha kaka yenu.
Nani?
Mkulima wangu kafa kifo cha kutatanisha, kisha ni cha kutisha. Kwa hiyo mhusika zaidi ni Janet, maana alifia chumbani mwake usiku, ndiye anayeyajua yote yale. Wifi yenu Janet huyo huyo ndiye aliyeua kaka yenu. Mwanangu, urithi ni wako, hata kwa kuwa hukujaliwa kuzaa mtoto hapa.
Mama, unasema kweli?
Nasema kazi nimemaliza, hakai mtu hapa.
Wifi, unadiriki kumuua mme wako ili urithi mirathi humu ndani.
Wifi Janet, una ujauzito. Kumbe nawe ulikuwa na mipango yako wifi. Inuka ukachukua kilicho chako, urudi kijijini kwenu nikakutoa kaka.
Shemeji, wewe ndio ulikuwa tegemezi katika nyumba yetu. Shemeji Janet, unadiriki kumuua kaka yetu ili urithi nyumba yetu. Shemeji, ufai kabisa, muuaji mkubwa wewe. Mwanamke kumbe nyoka, toka humu ndani. Nenda, huo mfuko unamtosha, hakuna kitu kingine. Nenda, nenda, toka, get.
Nenda, toka.
Mwanamke muuaji, toka kwenda. Nenda, muuaji mkubwa wewe. Mwanamke nyoka, nenda, toka.
Aende, aende kabisa mwanamke gani?
Toka.
Umpeleke huko kijijini kwao.
Toka. Mwanamke muuaji. Unataka kutumaliza humu ndani. Fungua geti tukwambia. Fungua geti. Mnalia nini? Mnajua alichofanya huyu? Atawaua na nyinyi.
Wifi mchawi mkubwa wewe.
Toka nje kwenda. Fungua geti nitakupiga mimi.
Kim nini wewe tafadhali usimwite kakaangu.
Nje, nje.
Ukoka.
Israeli wa kike wewe.
Kama ulivyoambiwa bibi hiyo mimba tafuta pa kuipeleka, unasikia na mizigo yako hiyo.
Muuaji mkubwa wewe. Wewe. Kwenda, kwenda. Israeli wa kike wewe.
Mchawi mkubwa wewe, mwangalie hata una haya mwanamke gani
Shut up.
Janet, hatuhitaji
wewe?
Twendeni ndani.
kukuona tena humu ndani.
Toka hapa. Na wewe utakosa kazi, funga geti. Unajua alichofanya huyu? Muone na nywele zake. Muuaji mwanamke huyu, nyumba yote hafai kabisa.
Huyo nani? Anataka kumiliki ghorofa yote.
Nani amwache nani?
Huyu afadhali akafia huko kijijini kwao.
Na ameenda. Arudi sasa ataona.
Janet, nimekusaidia mizigo hii kwa sababu najua wanakusingizia. Janet, wewe siye ndio uliohusika na kile kifo. Aliyehusika ni yule mbibi Mama Oliva. Janet, naomba Mungu atakusaidia tu. Nadhani ombi langu amelisikia. Janet, fika salama.
Mungu akisaidia, tutaonana. Janeti.
Kazi mmeshiba, yaone vile yanapokaa.
Kipolo. Napomwona huyo bibi napata uchungu sana, maana yeye ndiyo aliyesababisha kifo cha tajiri yetu Janeti kufukuzwa kwa kusingiziwa kwa yeye ndio amemuua mmewe.
Mama, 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 mama.
Mama, mama,
Umekuwaje Janeti?
mama,
Hebu niambie umekuwaje?
mama,
Sasa unalia tu, nitaelewaje jamani?
mama,
Mizigo na wewe mwenyewe mjamzito Janet, umekuwaje?
mama, matatizo.
Matatizo gani tena yaliyokukuta huko?
Mama,
Niambie.
mama, nimefukuzwa.
Na nani?
Nimesingiziwa eti nimemuua mme wangu.
Nimekuja kuomba msaada wa shirika, maana Janet aliondoka na mimba. Ninachoomba sasa hivi tumfuate kijijini tukamalizie huko huko, asije akazaliwa yule mtoto akadai urithi. Ninachowaomba washirika kitu kingine, wa ndugu zake na marehemu mkulima wangu, naomba msaada wa kuweza kuwasambaratisha kwenye mji ili mwanangu abaki kwenye mji, urithi uwe wake. Akipata mwanangu na mimi mshirika mwenzenu nimepata.
Ndio! Umepata msaada.
Na kitu kingine washirika, Janet anatakiwa aletwe hapa azibiwe.
Usiwe na wasiwasi, msaada umepata, labda useme lingine.
Mama, mimi naenda kuchota maji. Mwanangu, ujihurumie na huo ujauzito.
Usijali mama, pumzika kwa sababu hata wewe hali yako sio nzuri.
Kamata! Chicha! Kamata! Chicha! Kamata! Kamata! Chicha! Kamata! Chicha! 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 Kamata! Mama! Mwanao yuko wapi? Nauliza mwanao yuko wapi?
Nakufa jamani, sifahamu alipata.
Hey!
Jamani.
Hey! Hey!
Jamani nakufa. Mje mnisaidie na huo leo mie. Jamani.
Hey!
Jamani nakufa.
Hey! Hey! Hey!
Sifahamu alipokuwa jamani. Wai, jamani wananiwa. Jamani mnaniwa mwe. Jamani wananiwa.
Kamata!
Jamani nakufa. Mungu wangu.
Nasema kama hutaki kuonyesha mwanao tutachoma nyumba moto. Subiri tukachoma nyumba moto. Kaa. Choma moto! Choma moto!
Choma moto twende. Baba choma moto.
Shika vizuri huyo!
Choma moto. Choma moto. Baba choma moto. Baba choma moto baba. Sogeza.
Stop!
Sogeza choma moto.
Stop! Simama! Peleka! Peleka machinjiani huyu! Peleka machinjiani!
Lazima uende. Lazima uende. Lazima tuende.
Peleka huyo!
Lazima tuende.
Peleka!
Lazima tuende, lazima tuende. Hakuna cha mtume.
Peleka!
Lazima tuende, lazima tuende. Hakuna cha mtume.
Hey!
We ni nani wewe? Na una shida gani wewe?
Aise, ni siku nyingi kweli. Na maana nyie mmeshanisahau mimi.
Hey! Tueleze, usitanie.
Mimi ni mdogo wake na marehemu Bongo.
Hey! Hey! Kumbe ni wewe.
Ni mimi, umenikumbuka?
Si wewe ndio ulikuwa unasomea Zambia. Hey! Nadhani wewe utamaliza matatizo ya umu.
Matatizo?
Hey!
Kuna matatizo gani?
Wewe Ricky wewe.
Hey!
Maneno gani unamwambia mgeni? Ndio.
Mbona wote nyumba hii mna huzuni, kuna nini?
Kaka Sauti, afadhali umekuja kaka. Shikamoo kaka. Nadhani wewe utakuwa ni mtu ambaye unaweza ukasolve matatizo yaliyomo humu ndani ya nyumba.
Matatizo gani?
Mke mkubwa marehemu Bongo pamoja na mama yake wamekuwa wakitusumbua sana humu ndani. Kwa hiyo matatizo makubwa sana kaka tunapata. Labda kwa kuwa umekuja kaka, utakuja kutusaidia kaka.
Nasema hivi,